Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mamlaka nchini Marekani zimeamuru kusimamisha programu kadhaa ambazo zinaruhusu wahamiaji pamoja na wale kutoka nchini Ukraine kuingia na kuishi kwa muda katika taifa hilo. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la New York Times ambalo limeripoti likinukuu agizo kutoka kwa afisa mkuu wa huduma za uraia na uhamiaji hapo nchini Marekani. Hii ni baada ya Rais Donald Trump kuamuru katika kipindi hiki kuanza kuwafukuza raia walioingia kinyume cha sheria katika taifa hilo. Na maagizo hayo yanataka kusitishwa mara moja kwa maamuzi ya mwisho kuhusu maombi yanayohusiana na programu hizo, huku kukiwa na mapitio ya utawala mpya wa Marekani ambayo yanaweza kuamuru kusitishwa kwao. Gazeti la New York Times linaeleza zaidi. Uamuzi huo unaathiri mipango kadhaa ambayo wahamiaji kutoka Cuba, Haiti, Venezuela na nchi nyingine ambazo wamekumbwa na changamoto hasa za ugaidi, ikiwa ni pamoja na Ukraine ambayo ipo katika vita, hawataweza tena kuingia nchini Marekani. Gazeti hilo la New York Times limeeleza na kuongeza kuwa kwa mujibu wa maafisa wa utawala, Rais wa Marekani Donald Trump amegundua hayo na amesema kwamba katika programu ya awali watu wengi waliingia kinyume cha sheria, na wakati huu nchi hiyo ipo katika mpango wa kuhakikisha lazima walioingia kinyume cha sheria warejeshwe katika mataifa yao kwanza, na baada ya kumaliza programu hiyo ndipo ambapo wataruhusu wahamiaji ambao wataingia kwa uhalali kuingia katika taifa hilo na wataishi kwa muda kulingana na taarifa ambazo watazijaza. Mnamo Aprili mwaka 2022, Rais wa zamani wa Marekani Joe Biden alianzisha mpango wa kuungana kwa ajili ya Ukraine ambao uliruhusu wakimbizi kutoka Ukraine na mataifa mengine kuingia nchini Marekani na kuishi na kufanya kazi nchini humo kwa miaka miwili kuanzia tarehe ya kuingia, jambo ambalo lilisababisha kuingia kwa wingi kwa wahamiaji haramu ambao waliingia kinyume na utaratibu wa kila siku ambao ni wa kisheria. Zaidi ya wa Ukraine 150,000 walikuwa wameingia Marekani chini ya mpango huo kufikia Septemba mwaka 2023, lakini kuingia kwao nchini Marekani kulisababisha watu wengi zaidi kutoka mataifa mengine kama vile Venezuela, lakini pia maeneo kama vile Cuba na Haiti ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikumbwa na changamoto kadhaa, nao kutumia fursa hiyo kuingia nchini Marekani. The New York Times limeripoti zaidi likinukuu data za serikali ambazo zimetolewa katika siku za hivi karibuni. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanaeleza kwamba Rais Donald Trump anakiuka sheria za kimataifa kwa kutoruhusu kuingia kwa raia wa kigeni ambao wana shughuli zao. Wanasema kwamba katika kipindi hiki wapo raia kutoka mataifa mengine ambao wana mpango wa kwenda Marekani kwa sababu ya kazi maalum, lakini wakati huu wanalazimika kusitisha safari zao kutokana na agizo hilo. Trump aliingia rasmi madarakani kama rais wa 47 wa Marekani siku ya Jumatatu ya Januari 20 na wakati wa sherehe za kuapishwa katika ikulu ya Capitol, na alitangaza na kutia saini mambo mengi ikiwa ni pamoja na kufukuza wahamiaji haramu ambao wameingia katika nchi hiyo. Basi mtazamaji, tutaendelea kukujuza zaidi nini ambacho kitaendelea baada ya tangazo hilo la kuzuia kwa muda wahamiaji kuingia nchini Marekani kwa muda. Kupitia The World News, ni kusihi tu mtazamaji uendelee kuwa nasi bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.